KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Mambo vipi mtazamaji wa KASACO Media, karibu katika ubuyu ubuyu umbea umbea wa mtandao wa kijamii. Unajua kabisa mambo yaliyoendelea huko Kahama, Geita, Katoro kwenye matajiri zetu, na tumeona harusi ya Mona Lisa imemalizika vizuri kabisa, lakini tulikuwa tunamuona Mwijaku akizagaazagaa kwenye ukumbi akisema lile akisema hiki, akiwazungumzia matajiri zake. Kwa hiyo matajiri wa Katoro, mmeweza mmeweza tena. Lakini siku ya jana bwana, tuliona video ambayo inatembea katika mitandao ya kijamii inazungumzia bwana kabila fulani kule bwana kule Geita bwana Kahama, wao hawahitaji kwenda kule kwa sababu wao ni wana maneno maneno sana. Na tukiangalia namna ambavyo amezungumza kwenye hiyo clip, amezungumza kwamba hatuwahitaji kabila la Wazaramo. Wazaramo kwani mmefanywa nini kama ametajiki kabisa? Wakati ni moja kati ya kabila ambalo wanafanya vizuri sana katika masuala ya kuongea, promotion na vitu vingine vingi. Lakini tumeona kabisa Mwijaku wakati anazungumza na matajiri zake akasema kwamba karibuni sana Watanzania wote, lakini pia tajiri mmoja akazungumza akasema ila Wazaramo wasije Kahama. Swali la kujiuliza, kwa nini Wazaramo wameshindwa kupokelewa Kahama kule Katoro? Shida ni nini? Tatizo ni nini? Wanaongea sana kuliko vitendo. Kule wenzako ni wanafanya kazi muda wote, wanapiga kazi. Hiyo kauli bwana, mashabiki mbalimbali, watu kwenye comment, kwenye upande wa Instagram wa Mwijaku wakawa juu bwana, akasema imekuwaje mara kabila letu bwana limetengwa, limefanya hivi, watu sisi wa Wazaramo tumeelimika sasa hivi, wengine tumesoma, tunaongea vizuri, hatuna tantalila nyingi. Watu wakaja juu, hasa kwenye upande wa Instagram, kwenye peji ya Mwijaku. Sasa najiuliza mimi na wewe, kwani Wazaramo wamefanya nini kule Kahama? Yes, tukutane 7 kamili za mchana mpaka 8 kamili za mchana kwenye kipindi cha Selfie. Ubuyu ubuyu wote huu niliozungumza utaupata kiupana zaidi, akiwepo Shark 24/7 pamoja na KO. Mimi naitwa Dada Bonge. Bye bye.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.